Falsafa ya kujijenga kwa Mtanzania huwa ni ngumu sana, lakini ni nyepesi pia. Ugumu wake uko wapi? Ugumu upo kwa sababu huwa tunaona watu wana maisha mazuri na tunataka kujikompea. Sasa unapotaka kujikompea na mtu mwenye maisha mazuri na hujua aliyatoa wapi, huwa inakuwa hasara na huwa inakuwa kitu kigumu kwa sababu hutafika pale alipo, utaishia njiani, hujui misingi yapi, hujui misingi yake yani. Ehe. Lakini huwa ni nyepesi. Falsafa ya kujijenga huwa ni nyepesi pale ambapo unaamini unachokifanya na unazidi kukifanya kwa kuweka ustandard na kwa kuzidi kuimarisha, kufanya ile huduma ambayo unaifanya kuwa bora na kupatikana kwa urahisi na kuzidi kuwa creative, yani kuzidi kuwa mbunifu. Kila kitu kina ubunifu na kila kitu unachokifanya kumbuka kwamba watu wanakifanya katika dunia sasa. Yani wewe haufanyi kitu kipya. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuweka ubunifu wa kile kitu ambacho unakifanya, lakini zaidi ni kuwa na integrity. Yani integrity ni ule wajibu wa kufanya kitu pasipo kuambiwa na mtu. Yani you do for your own. Yani unafanya kitu pasipo kutegemea kwamba nitakifanya mpaka fulani niambie. Hey, hiyo ndio integrity. Kwa inatakiwa uwe na integrity na sio commitment. Commitment ukiwa nayo kidogo itakuwa na shida, kwa sababu commitment ni ile nguvu ambayo unafanya kitu kwa kutegemea kushtuliwa, kwa kutegemea kwamba fulani mpaka niambie ndo nitafanya. Sasa commitment huwa ina matunda nusu ya integrity. Integrity huwa na matunda 100%, lakini commitment huwa na matunda ya 50%. Lakini kizuri ni kwamba falsafa ya kujitegemea ni ngumu kwa yani ni ngumu kwa yule ambaye unakuta ana mawazo dhaifu kwamba sitafanya hiki mpaka niambiwe au ninategemea kitu kwa mtu fulani, huwa inakuwa ngumu. Lakini falsafa ya kujitegemea huwa inakuwa nyepesi ukichukua majukumu yako yote 100%. Take your responsibility 100%. Utaiona hiyo falsafa ya kujitegemea ni rahisi sana, lakini kuna kipindi ambacho ni cha uvumilivu. Hata kama unataka kujitegemea, unataka kuanza maisha, unataka kuanza kitu, unataka kuanza business yako, anything which you start, kuna kipindi ambacho tunakiita endure pain. Kuna kipindi cha maumivu hapa. Kipindi cha maumivu. Hiyo kwenye kitu chochote kile kuna kipindi kile cha maumivu. Hasa kwenye kipindi cha maumivu huu unakuta watu wanaenda mbali, wanaacha kile kitu ambacho wanakifanya. Ule ndio muda wa kujifunza, ndio muda wa kuzidi kufanya kile kitu. Sasa usitegemee kwamba utapata yani kitu ambacho hujakianza. You get what you start. Umenipata? You get what you start. Yani kitu hakiji probably, kitu kinakuja kwa mikakati ambayo ilikuwepo mwanzo. Take your reason, take your assumption, take your theory and ifanye kuwa practice. Yani ifanye. Usitegemee kwamba fulani atakuja atakufanyia, atakufanyia wapi? Yeye mwenyewe kwake amemshinda. Kazi kwako. Mimi naendelea kuangalia hapa cha kufanya. Mvua inataka kunyesha.